Sasa kaifa na'rifu manhaja salafi salih? Kaifa na'rifu manhaja salafi salih? Vipi tutaweza kujua madhhab ya salafu salih wa madhhabahum, na madhhabi yao? Yani ni wapi tutaweza kuyachukua madhehebu yao? Ni wapi tutaweza kuchukua mfumo waliokuwa wanaenda nao wema waliotangulia? Yani mafundisho yao na maelekezo yao tutayapata wapi? Tunatumia njia gani? Ni njia ipi na ni wapi tunapata? Yu'rafu almanhaj as-salafi bin-naqd as-sahih anhum, tutaijua kwamba hii na masala haya ni msimamo na ni manhaji ya wema waliotangulia, ni manhaji salafi kwa kunukuu kutoka kwao. Fa inna madhhabahu wa manhajahum fi almasail ad-diniyya maktubun fi kutub al-a'immati wa ahli al-ilmi, kwani manhaji yao katika masaili ya kidini, masaili ya Kiislamu ambao wao walitoa maelekezo kwa ule mradi aliyoutaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ule mradi aliotaka Allah subhanahu wa ta'ala, yote hayo yameandikwa katika vitabu vya maimamu wa Kiislamu na wanachuoni wa Kiislamu. Anatuelezea al-Imamu Darimi rahimahullah alipokuwa anawanakishi wale ambao walikuwa wanakataa athari za wema waliotangulia, akasema falmaqulu indana ma wafaqa hadiyahum, jambo linaloingia akilini kwetu sisi ni lile ambalo linaendana na mwenendo wao. Ikitujia ibada fulani, labda ikatujia maulidi, ikatujia tawassul, ikatujia kadha, ibada yoyote itakayokuja, mfumo wowote utakaotujia, ili uweze kuingia katika akili yetu na sisi tufanyie kazi, uwe unaendana na mwenendo wa wema waliotangulia. Falmaqulu indana, jambo linaloingia akilini na sisi tukalikamata tukalijalia kwamba hilo ni dini, ma wafaqa hadiyahu, ni lile ambalo linaendana na muongozo na maelekezo yao wema waliotangulia, masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wao na aimma na wale maimamu ambao walifuata msimamo wa wema waliotangulia. Walmajhulu ma khalafahum, na jambo alisioingia katika akili ambalo tunalikataa, tunasema kwamba ili aliingia akilini kabisa halikubaliki, ni lile ambalo liko kinyume na msimamo wa masahaba na mwenendo wa masahaba. Wala sabila ila ma'rifati hadihim wa tariqatihim, na wala hakuna njia ya kuweza kujua mwongozo wao na maelekezo yao na mwenendo wao illa hadhihi al-athar, isipokuwa hizi athari ambazo zimepokelewa, nyingine kwa mutawatir na nyingine kwa ahadi, zimepokelewa kwenye vitabu vya ahlul ilmi. Waqad insalakhtum minha, na nyinyi mmezikimbia, mmeziacha hizi nusus, hizi athari mmezikataa, nyinyi mmezikataa hizi athari. Wantafaitum minha bizamikum, na mkawa mmezikataa, mmezipinga kwa madai yenu. Fa anna tahtadun, wapi mtaweza kuongoka? Hivi kama mnaziacha hizi athari za salafu salih, za wema waliotangulia, mtaweza kuongoka? La shaka kwamba haiwezekani mkaongoka na wakati mmeacha athari za wema waliotangulia, as-salaf as-salih. Pia anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa min al-ma'lumi, na katika jambo linalofahamika, na hii nasu tumeita mukhtasara, wa illa katika Majmuu al-Fatawa ni nasu ambayo ni ndefu, alipokuwa anawafanyia dhambi watu wa bid'a kule wanaingiza mambo katika Uislamu afu wanadai huu ndio msimamo wa salafu, right? Yani watu wa bid'a wao masufi na wengineo wanaingiza mambo katika Uislamu, wanaingiza ibada na mifumo mbalimbali katika Uislamu, afu kisha akimaliza anasema mimi nimefanya ijtihadi, hii ijtihadi yangu hukumu yake ni kadha, na huu ndio msimamo wa salafu. Wakati salafu hawajasema.
Salafu waje wasema. Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kwenye Majmuu al-Fatawa anasema wa min al-ma'lumi anna madhhab as-salafi, na katika jambo linalofahamika kwamba madhhabi ya salaf in kana yu'raf bin naqd anhum, ikiwa inafahamika kwa kunukuu kwao. Yani tukisema kwamba haya ni madhhabi ya salafu salih, lazima tuwe tumenukuu kwao kwamba wao ndio walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo kwa kuwa madhhabi ya salafu yanafahamika kwa kunukuu kauli zao na vitendo vyao, falyurja'u fi dhalika ila al-athari al-manqulati anhum, basi ili kuweza kuyajua madhhabi ya salafi kwamba hii ndio njia yao na haya ndiyo madhhabi yao na hizi ndio ibada walizokuwa wanazifanya na hii ndiyo mifumo ya dini yao, inatakiwa hayo tuyafahamu kupitia nukuu ambazo tutazinukuu kutoka katika zile athari zilizonukuliwa kwao, kwamba wao walisema hivi au wao walifanya vile.